Mjibu wa mshirikishi wa baraza la watu wanaoishi na ulemavu NCPWD katika kaunti ya Marsabit, Ahmed Abdi, ni kuwa watu wanaoishi na ulemavu wanafaa kupewa haki sawa na wale wengine, ikiwemo haki ya elimu. Akizungumza na Shajara ya Redio Jangwani ofisini mwake, Abdi amelitaja swala la kuwaficha watoto wanaoishi na ulemavu kama kuhujumu haki zao za kimsingi.
Nahimiza watu wetu wasifiche watoto wenye wako na ulemavu, kwa sababu huyu mtoto ukimficha hawezi kusaidia na hawezi jisaidia. Kama mtoto ako na ulemavu usifiche, huyu mtoto ako na haki yake, usimfiche tafadhali. Ufanye registration na sisi, huyu mtoto atasaidika. Kama ataenda shule atasaidiwa na scholarship. Na ile zama ya mtu kuficha mtoto mwenye ako na ulemavu saa hii imeisha. Saa hii watu hawafichi, kwa sababu sasa ukipeana huyu mtoto elimu, mtu hawezi ona ulemavu yake. So tafadhali wazazi, msifiche watoto wenu wenye wako na ulemavu, wafanyie registration, alafu wangojee sasa usaidizi ya serikali.
Aidha, Abdi amewataka wananchi wa Marsabit walio na ulemavu au wanaoishi na watu walio na ulemavu kuchukua fomu za kujisajili katika ofisi hiyo ili kuhakikisha kwamba wanapata misaada na huduma zinazotoka katika serikali kuu.
Registration form mtu anaweza pata form online, lakini kama huwezi chukua online, unaweza kuja hata kwa ofisi yetu kuchukua hiyo form ya medical assessment. Hospitali pia unaweza pata, unachukua hiyo form unapeleka kila siku ya Alhamisi wanajazanga hiyo form. So unachukua kama ni mtoto unaweka birth certificate yake na passport size photo, na kama ni mtu mzima ni photocopy ya ID. Kimaliziwa kutoka hospitali unapeleka cyber yoyote, alafu watu wa cyber watakufungulia e-citizen account ndio wafanye registration. Wakikufanyia registration watu wa cyber, sisi huwa tunaangalia kwa system yetu, tunafanya verifications. Mtoto kama ako kwa special school, sisi huwa tunapeana bursary kidogo, tunangojea December mwisho mwisho na part of January ndio sasa tunatangazia watu wafanyie applications ya scholarship ya wanafunzi.
Hata hivyo, Abdi amekanusha madai kuwa ofisi yake imekuwa ikiwazuia wanagenzi maarufu interns kupata nafasi, huku akiwataka walio na malalamishi kuwasilisha kwake.
Internship Public Service Commission ndio inapeana, kwa sababu kuna tofauti ya internship na attachment. Attachment ni mwanafunzi labda anasoma ako karibu kumaliza, so akikuja aombe nafasi ya attachment, sisi tunapeana. Kama wewe uko na ulemavu ama aone, sisi tunapeana. Aki apply tuone document yake iko sawa, sisi tunapeana. Hakuna mtu mmoja katazia attachment. Hao watu wa internship wanatumwa kutoka Nairobi, hao watu wa Public Service Board ndio wana advertise hiyo position. Mtu akipata anakuwa deploy kwa county yote. So attachment sisi tunapeana. Kama kuna mtu yote amewahi sema amekosa attachment kwa ofisi yetu, akuje tu aseme.
Nikiripotia Shajara ya Redio Jangwani, jina langu ni Isaac Waihenya.